Ni mwendelezo wa tukio la mauaji ambalo limehusisha watu watatu na lilitokea hapa katika kata ya Nala Segu Bwawani hapa mkoani Dodoma. Na jana tulikuwa hapa na leo pia tuko hapa. Hii leo taratibu za mazishi zinaendelea. Lakini hapa tuliko kwa sasa ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General, na hiki ni chumba cha kuandalia maiti maarufu mochwari. Na taratibu ambazo zinaendelea hivi sasa ni taratibu za kuandaa miili tayari kuendelea na taratibu za mazishi. Mwili mmoja utazikwa katika kata ya Nala, lakini mwili mwingine mmoja unatarajiwa kusafirishwa hapo baadaye kuelekea mkoani Geita kwa ajili ya mazishi. Lakini jana tayari mwili mmoja ulishazikwa hapa mkoani Dodoma kati ya miili mitatu. Kwa hiyo tumesaliwa na miili miwili ambayo bado haijazikwa mpaka sasa hivi. Na sasa ni kuunganishe na ndugu wa marehemu ambao wamesafiri moja kwa moja kutoka Geita kwa ajili ya kwenda kuongozana na msafara kuendelea Geita kwa ajili ya mazishi, lakini kadhalika sehemu ya ndugu ambao wamekuwa hapa kwa ajili ya miili ambayo itazikwa hapa katika kata ya Nala. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni TMC News. Sasa twende tukawasikilize ambao tumefanikiwa kuzungumza nao.
Kwa majina naitwa Ramadhani Abdallah Issa. Mimi naishi Kahama, lakini familia yangu ipo Geita. Nadhani leo nipo Dodoma kwa sababu nimepata hili tukio baada ya kupigiwa simu. Huyu binti mnavyomuona hapa, tuseme ni mtoto wa kakaangu. Kwa hiyo nilipigiwa simu kama huku Dodoma alikuwepo anaishi na mdogo wake. Yule mdogo wake alikuwa anafanya kazi nadhani nyumba fulani hivi. Kwa hiyo nilipigia simu, simu iliyonipigiwa mimi niliambiwa amechinjwa. Japo amepigwa kitu kizito, lakini mimi simu niliyopokea amechinjwa. Kwa ile kitu ilitia taharuki sana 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 sana. Vile nilivyopokea ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ukiwa amechinjwa mazingira yapi? Ilikuwa kuna sintofahamu. Mazingira hayaeleweki, amechinjwa, mara wamechinjwa watatu, wengine wamechomwa moto. Kwa sikuwa eneo la tukio. Kwa sikupata kamili kabisa, details zote kamili sikupata. Hicho ndo kilichonifanya kutokea Kahama kuja Dodoma kujihakikishia ni kweli au sio kweli. Ndugu hawakususa, ni namna walivyopokea taarifa. Mazungumzo yale yaliyopokelewa ilionekana kama wamesusa. Kwani taarifa tulizokuwa tukizipata huku ilikuwa sio kamili. Tulikuwa kila tukipiga simu, maelezo tuliopewa tulikuwa tunaambiwa tuko polisi, tunahojiwa hivyo. Kwa mwisho wa siku ndio uliona kama imetokea watu wana jazba. Halafu familia moja ilitaka izike huku. Nadhani ni changamoto ya usafiri na nini sijui. Lakini wao walitaka wote wazikwe huku, yani marehemu wetu na wakwao pia. Walitaka wote wazikwe huku, lakini sisi hatukutaka azikwe huku kwa sababu huku yupo kama yeye, yani huku wapo wawili tu, yeye na mdogo huyu Jamila na mdogo wake basi, na wamezaliwa hivyo hivyo wawili basi. Kwa tulitaka arudi nyumbani, na ndo taratibu zetu pia. Mtu akifa popote sisi tunazika Geita, tunafuata tunazika Geita. Kwa hiyo kwa mazingira yale sisi tulitaka ahusike, yani mwajiri wake, maana mwajiri si yupo. Ehe. Kwa haikuwa na shida. Baada ya mwajiri kuelewa hilo, ndo kama umeona utata hamna, tumeona hawana shida, tumemaliza. Maandalizi yako sawa, kwa sababu tumetoka mochwari hapa, tulikuwa tunaosha mwili. Baada ya kuosha mwili, nadhani process zinafanyika, maiti wako wawili, maiti wetu na maiti wao pia. Kwa kitakachofanyika, tutaanza na wakwao, ambapo wao kwa itikadi yao wanasema watatumia kama masaa 5, maana ya kumsalia kama kumwaga mpaka kuzika. Saa 10 ama saa 11 tutaanza safari ya kuelekea Geita. Sisi kaka ni Waislamu, itikadi yetu ni moja tu. Hata sasa tunaona kama tumechelewa sana. Yaani sisi mtu akishakufa kawaida yetu azikwe, mambo yameamrishwa kabisa. Kwa hiyo hatutunzi wala hatusubiri mtu. Kwa hiyo maana yake hapa ikishakaa vizuri ni issue ya kuwapigia simu, wataandaa sehemu ya makaburi, maana itachimbwa kabisa. Maana yake kama tutafika saa 1, kama ni saa 2 tutazika kwa wakati ule tutakaofika. Hiyo itakuwa haina changamoto.
Kwa kweli najisikia vizuri kutokana na jana hali ilivyokuwa, hali ya jana na leo naona kuna utofauti kidogo. Hata nyie nadhani mnaona kama leo nina nuru kidogo. Baba alivyofika kwa kweli nimefurahi na mambo yameenda vizuri mpaka sasa. Ni taharuki tu ilitokea, walikuwa hawaelewi, wakipiga simu nawaambia bado nawajua, kwao walikuwa hawanielewi, wanasema muda wote unahojiwa huko polisi, tuelewe nini. Ndio nikaamua kusema basi mtu mmoja aje ili naye aungane pamoja na mimi. Ndio baba amekuja leo. Hiyo kawaida kwa kweli. Nimekuwa mpweke, nimebaki peke yangu na ndugu wengine. Tumezaliwa wawili, mimi na yeye tu basi. Tupo wawili mimi na yeye. Kwa sasa hivi nimebaki peke yangu, mama hayupo. Tupo na baba tu. Mimi naomba tu mpaka hatua hii tuliofikia, kama kuna mtu anaweza kusaidia chochote, asaidie tu tuweze kusafirisha huu mwili salama, tufike salama, tustiri. Mimi nawashukuru tu sana kwa kuniunga mkono, kwa sababu sio jambo rahisi kwa kweli, kwa jinsi mimi nilivyo, na hili jambo lilikuwa zito zito sana kwa kweli, nilihisi hata kuchanganyikiwa. Kwa ndio maana hata nilivyokuwa nikipigiwa simu nikizungumza ili naonekana kama si kila jambo nililozungumza lilionekana baya. Lakini Mungu ndo anajua kwa kweli changamoto iliyonikuta ni kubwa. Marehemu alikuwa anaitwa Makiwa Ibrahim Abdalla.
Bila shaka ni tukio ambalo limewagusa na kuibua hisia za wengi, na hii leo pia tulikutana na afisa elimu wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi ambapo yeye anazungumzia kuhusu taratibu na taratibu mazishi kwa ujumla na kile ama mchango ambao wao wameweza kutoa. Sasa ninakuunganisha naye moja kwa moja.
Naitwa Mwalimu Ngwano John Ngwano, natoka halmashauri ya Ikungi ambako mfiwa Robert Mgema ambaye alifiwa hiyo juzi kama sikosei, na hawa watu watatu ikiwepo mtoto wake pamoja na rafiki ya mtoto wake na mtumishi wa ndani. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya Ikungi ametuwezesha kuweza kufika hapa katika tukio, na sisi tumeweza kununua masanduku hayo, gharama zile za zile muhimu ambazo ni masanduku mawili ya huyu anayesafirishwa kwenda Geita pamoja na mtoto wa huyu mtumishi wetu. Kwa hiyo sisi na pamoja na rambirambi na shughuli zingine kama serikali inavyoagiza tutampatia mwenyewe, lakini tumewezesha hao wengine wanaokwenda Geita gharama kidogo, tutawapatia mafuta ili waweze kufika huko Geita, kwa sababu msiba ni wa kwetu kwa pamoja. Kwa hiyo hivi sasa tuko tayari wakati wote kwenda nyumbani kwa mfiwa, na pale tunatarajia ratiba mazishi sasa itaweza kuendelea. Tutakapozika, kwa sababu ya hali ile itabidi tuondoke, kwa sababu mwili umeharibika. Hatutarajii kwamba utakaa muda mrefu na utaharibika. Na safari ya Geita nafikiri mnaielewa, ni mbali. Kwa hiyo tutakuwa tayari tumeondoka.
Hapana, kwa waliotaka kuniunga mkono wataniunga pia. Kama kuna wengine walihitaji namba yangu, nitatoa namba yangu. Waendelee kunisapoti. Namba yangu ni 0750627464. Jina linatokea Dola Ernest Kawea.
Nawashukuru nyie. Nawashukuru nyie sana kwa sababu nimeanza kuona kabla sijafika. Nimeanza kuona mnamshikilia huyu, niseme ni mwanangu. Mtoto wa kakaangu ni mwanangu, maana ni baba mmoja mama mmoja baba yake. Kwa hiyo nimeanza kuona juhudi zenu toka sijafika hapa mpaka nimefika, naona mpo na sisi. Tunajivunia kiukweli. Tunajivunia kwa hilo. Kwani hata sijua taarifa hii bado kishaipata, japo hajui ni nani ila kaipata. Kwa tunashukuru sana kwa hilo. Tuombe Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie imani ya hivyo. Kesho na kesho kutwa muwe wapana zaidi ya hii. Tunaomba tuwe na moja mmoja, asitokee nani wala nani, vyovyote mnafanya. Itokea huyu fanya itikadi bila kujalisha. Tunaombeeni sana. Amina sana.